Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo ni siku yetu ya Jumatatu, lakini ni siku yetu ya 18 ya mfungo wetu. Na leo tunaenda kuomba kama ilivyo kawaida kwa habari ya kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki nzima. Tunajiweka wakfu kwa Mungu aliye hai. Tunatamani wiki hii isiwe ni wiki ya kawaida kabisa, na uwepo wake Mungu aliye hai utufunike na tutengwe na hila zote za uharibifu, kwa sababu kujiwekwa wakfu ni kujitenga na uharibifu. Tunaenda kujitenga na hila zote, uharibifu wa kila aina tunajitenga nao kupitia kujiweka wakfu. Tunaenda kuomba kwa ajili ya Mungu kuingilia kati wiki hii na tuwe katikati ya uweza wake na mkono wake. Lakini pia tunaenda kutoa sadaka zetu za kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya ulinzi wa wiki nzima, kwa ajili ya amani ya wiki nzima, kwa ajili ya ushindi wa wiki nzima, na kumwambia Mungu peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako. Twende mbele za Bwana tukaombe sasa, sawa sawa na vile ambavyo Roho wa Bwana atatuongoza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako tena asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya nuru yako ya ajabu ambayo Roho wa Bwana umeiachilia. Asante kwa ajili ya Jumatatu njema ambayo Mungu aliye hai, ni kawaida tunajiweka wakfu kwako, kwa maana hatutaki kuenenda kwa akili zetu, na wiki hii hatutaki kuenenda kwa mazoea. Tunahitaji mkono wako wa ulinzi ukawe pamoja nasi. Tunahitaji ulinzi wako Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Maana Bwana, usipoulinda mji wakeshao wakesha bure. Maana Mungu aliye hai, tunajilinda kwa tahadhari zote, lakini mkono wako ndio utakaotuvusha wiki nzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Najua zipo silaha zinazofanyika kwa ajili yetu, upo uharibifu unaofanyika kwa ajili yetu, maana kushindana kwetu sisi ni juu, sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Yale majeshi ya pepo wabaya yanatuangalia ili yatuangamize, lakini uwepo wako Mungu aliye hai unatufunika, na ndio maana wewe Kristo Yesu ulidhihirishwa ili kuvunja na kuziharibu kazi za adui. Mungu aliye hai, umetuzingira kwa moto wako, mfalme wa amani, nasi tunajiweka wakfu katikati ya moto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, moto wako Roho Mtakatifu, moto wako Roho wa Bwana ukazingire maisha yetu, ukazingire kazi zetu, ukazingire ndoa zetu, ukazingire biashara zetu, ukazingire watoto wetu, ukazingire kila kona tunapoingia na tutokapo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu kwako Mungu aliye hai, ukatutembeze katika njia ya kweli, maana peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako, maana Roho wa Bwana unatufundisha, ndio mwalimu wa kweli. Umesema wewe utaenda kutufundisha na kutupambanulia vitu ambavyo hatuwezi kuangalia kwa akili zetu, lakini wewe Roho ujuae siri ya Mungu hutufunulia siri zote na kutuendesha katika kweli yote. Tunajiweka wakfu kwako Roho wa Bwana, tunajiweka wakfu kwako Roho Mtakatifu, tukatembee kwenye maelekezo yako, tukatembee kwenye mafuta yako Mungu aliye hai. Sasa neno lako ya kwamba msiangalie mtaongea nini, lakini mafuta yatawaongoza nini cha kuongea. Roho wa Bwana, mafuta ni kiongozi. Tunaomba mafuta yako Roho Mtakatifu yakatuongoze wiki nzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tukatembee kwenye ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Yale mafuta yakawasambaratisha adui zetu wanaokuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, ninasema asante mfalme wa amani, maana amani yetu ipo mikononi mwako. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya amani, amani yetu, amani ya watoto wetu, amani ya familia zetu, amani makazini kwetu. Tunajiweka wakfu Mungu aliye hai, maana wewe ni mfalme wa amani. Asante kwa ajili ya amani yako Mungu aliye hai, maana amani itoayo wewe si ulimwengu utoavyo, si kama vile ambavyo tunapata mahali ambapo tunafanyia kazi, sio mahali ambapo, si kama vile tunavyopata mahali tunapofanyia biashara, sio vile ambavyo tunapata kwa marafiki. Amani yako ni amani ya pekee, amani Yako haina mazingira. Roho Bwana, ninaomba neema yako itufunike kwa wiki nzima hii. Tunajiweka wakfu katikati ya amani yako Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, ninaomba Roho Bwana, unapoenda kuwaweka wakfu watoto wako hawa, ukawatenge na nguvu za giza na roho za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukawatenge na mapepo yote ya uharibifu, mapepo ya mauti, roho za mauti, roho za ajali, ukawatenge nao, ukawaweke wakfu katika ulinzi wako na moto wako na ushindi wako kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kila aina, magonjwa ya uvamizi, magonjwa ya maambukizi, magonjwa ya hayo yote ninawatenga nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Baba, natamka ushindi kwa watoto wako sasa. Ninatamka neema kwa watoto wako Mungu uliye hai, wanapojiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii. Mungu uliye hai, ukaonekane kwa viwango ambavyo havijawahi onekana. Roho Bwana ukatembee kwa viwango ambavyo haujawahi tembea ndani ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, nami kama mtumishi wako ninawatamkia baraka watumishi wako hawa kwa wiki nzima, wakatembee kwenye uvuli wako, wakatembee kwenye nguvu zako, wakatembee kwenye mafanikio yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Baba, ninaomba kwa ajili ya wote wanaotoa mafungu ya 10 katika madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, umesema madirisha mbinguni yatafunguka, imwage baraka hata washindwe mahali pa kuweka. Umesema nao kwa ajili yao utamkemea lai mazao ya mashamba yao. Ninatamka neema Mungu uliye hai, ninatamka neema mfalme wa amani kwa ajili ya kila mmoja aliyenyanyua mkono wake na kutoa fungu la 10 katika madhabahu hii. Nami kama mtumishi wako ninayepokea mafungu yao ya 10, ninakuja katika kiti chako cha enzi kutamka kwamba Bwana uwabariki, sadaka zao zikapige kelele, mafungu yao ya 10 e Bwana akawe ukumbusho, ukawategemeze kutoka Sayuni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Adui ajapokusogelea Mungu uliye hai, sadaka zikapige kelele kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, madeni akafutike. Ninaomba kwa ajili ya madeni kufutika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ninaomba hata kwa ajili ya wale watoto wako mahali hapa ambao kuna watu wanawadai, Mungu uliye hai, ninaomba wakalipwe fedha zao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, wakalipwe madeni yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ninatamka baraka kwa watoaji wa mafungu ya 10 katika madhabahu hii. Ninatamka neema yako Mungu uliye hai ikatembee kwa viwango visivyo vya kawaida. Ninaomba Roho Bwana, ile neema uliyoiachilia kwenye madhabahu hii ikapige kelele dhidi ya maisha yao, dhidi ya uchumi wao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, wamepanda sadaka yao, wamepanda mbegu yao kwenye udongo wenye rutuba, nami namwagilia kwa maombi nikitamka neema Roho Bwana ikatembee kwa ajili yao. Ninaomba neema Bwana ikawakutanishe na baraka zao, neema yako Mungu uliye hai ikawakutanishe na utajiri wao kwa jina la Yesu. Mishahara yao haitaisha, mishahara yao haitapotea, mishahara yao haitaliwa na madumadu na parale na nzige. Ninakemea kwa jina la Yesu na kuifunika mishahara yao na kufunika vipato vyao na kufunika akaunti zao katika ulimwengu wa roho. Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako nikiomba Mungu uliye hai kwa ajili wanaotoa mafungu ya 10 kwenye madhabahu hii. Ninaongea na akaunti zao zikapate matuo. Roho Bwana, fedha zikatulie kwenye akaunti zao. Ninaenda kinyume na roho za kupoteza, ninaenda kinyume na roho za kuibiwa, ninaenda kinyume na roho za kutapanya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fedha zikapate matuo kwenye akaunti zao. Ninaenda kinyume na matumizi ya uharibifu ambayo shetani anayaleta kama magonjwa, kama hila na uharibifu wao wote. Kwa jina la Yesu nafunga, kwa jina la Yesu nabatilisha mipango yote ya nguvu za giza, ninabatilisha plani zote za uharibifu dhidi ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Baba, nakuja mbele zako.
Nikiomba kwa ajili ya kila aliyenyosha mkono wake kwa ajili ya ujenzi wa mlima wa maombi na kuzungusha ukuta wa mlima wa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka baraka za kuinuliwa kwa kila mmoja aliyenyosha mkono wake. Roho Bwana, mafuta ya mafanikio yakatembee dhidi ya watoto wako, mafuta ya kuinuliwa. Mungu aliye hai, kila aliyenyosha mkono wake kwa ajili ya kutoa sadaka yake wa ujenzi wa mlima wa maombi, Roho Bwana, ninaomba sadaka yake ikawa ni ukumbusho kwa vizazi hata vizazi. Roho Mtakatifu, kila atakaye kuja mahali pale na kupokea uponyaji, Roho Bwana ukamkumbuke huyu ambaye ametoa sadaka yake kwa ajili ya ujenzi wa mlima wako, mfalme wa amani. Hakuna aliyeweka mbegu katika mlima ule, e Bwana, akabaki kama alivyo. Roho Bwana, ninaomba neema yako imfunike mtu aliyetoa sadaka yake ya mlima wa maombi. Roho Bwana, wapo ambao wamepledge kutoa sadaka, wamepledge kwa ajili ya, wameahidi kwa ajili ya kutoa ile sadaka yao ya mlima wa maombi. Mungu aliye hai, ninaziamuru fedha ziwajilie, ninaziamuru tajiri wajilie, ninaamuru fedha zikawajilie mahali popote walipo, nina allocate fedha zikawaendee kwa jina la Yesu, mipango yao ikanyoke kwa jina la Yesu, walilo plani likatokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako na nguvu zako zikatembee kwa namna isiyo ya kawaida kwa kila aliyeahidi kwa ajili ya ujenzi ule mlima wa maombi. Mungu aliye hai, Baba, ninaenda kinyume na roho ya uzito. Wapo walioahidi na wapo wana hela, lakini uzito wamekamata, maana adui anapigana langoni mwao kwa ajili ya baraka ambazo zimeamriwa. Katika jina la Yesu ninang'oa nguvu za giza zinazoleta uzito, ninaharibu yale mapepo yanayoleta uzito watoto wako kutoa ahadi zao ama kutoa sadaka zao ama hata kutoa mafungu ya kumi. Roho ya uzito ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yale mapepo yaliyokaa kuleta uzito, kuzuia baraka kuendea, ninazikemea zile roho chafu zilizokaa malangoni, malango ya baraka ambayo yanahitaji mtu mmoja atoe ili abarikiwe. Yale malango ya baraka, yale mapepo yaliyokamata pale, ninaamuru kwa jina la Yesu yale malango kung'oka kwa jina la Yesu. Malango yawe wazi, baraka zipate kuingia. Roho ya uzito kutoa ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninawabariki wote, Mungu aliye hai, wanaonyosha mkono wao kuibariki madhabahu hii kwa fungu la kumi, lakini kwa wale wanaotoa kwa ajili ya ujenzi wa mlima wa maombi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninatamka baraka kwa ajili ya partners wote wanaosimama kwa ajili ya madhabahu hii, e Bwana, kwa ajili ya ujenzi wa nyumba yako na kwa ajili ya kazi yako, Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninatamka baraka za kuinuliwa kwao. Mungu aliye hai, ninatamka neema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninawaketisha katika kiti katika ulimwengu wa roho, ambapo kiti cha watu walio tayari kwa ajili ya kutumwa, kwa ajili ya kubarikiwa ili wafanyike baraka katika madhabahu hii. Ninawaketisha katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, ninatamka baraka za kumiminika kwake katika jina la Yesu Kristo, baraka za kusukwasukwa kwake kwa jina la Yesu Kristo, baraka za kumwagika kwa jina la Yesu. Ninatamka neno la kinabii dhidi ya watu wote wanaohusika na kutoa sadaka katika madhabahu hii. Natamka neno la kinabii kuinuliwa ndani ya wiki hii. Naweka wakfu, Mungu aliye hai, kwa ajili ya fedha ziwajilie kwa namna isiyo ya kawaida. Ninawaweka wakfu kwa ajili ya utajiri kuwaendea kwa namna isiyo ya kawaida, kwa namna isiyo ya kawaida, wakainuliwe kwa viwango visivyo vya kawaida, sawa sana na neno lako kwamba tawi linalozaa ulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Mungu aliye hai, kwa zidi kuwasafisha watumishi wako hawa ili wazidi kuzaa sana, nami ninatamka kwa jina la Yesu kuinuliwa kwao. Asante Roho Mtakatifu kwa neema yako na rehema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, natamka kwa ajili ya amani ya watoto wako wiki nzima hii ikawe dhahiri katika jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya watoto wa kila mmoja mmoja katika madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Ninaomba kwa ajili ya watoto kwa jina la Yesu wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana, watoto wa madhabahu hii, Mungu aliye hai, ninawaweka wakfu kwako katika jina la Yesu. Wawapo mashuleni mwao, Boarding ama wapo mashuleni, Roho Bwana anawafunika kwa nguvu zako, ufahamu wao wa kuelewa ukawe mkubwa sana. Ninatamka wao kuwa kichwa na si mkia, natamka kufaulu na kuinuliwa, natamka amani ya watoto wa madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wale watoto wapo shuleni, ninatangaza kwa jina la Yesu amani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kwa majina ya watoto wako ninawatamkia amani wawapo shule, wanavyoondoka asubuhi kwenye school bus yao, ninawafunika kwa moto wa ulinzi katika jina la Yesu. Wiki nzima hii, e Bwana, ninawatangazia ulinzi kwa wale wanaotembea kwenda mpaka mashuleni kwao na kurudi, kwa jina la Yesu nawatangazia ulinzi. Wiki nzima hii ikawe ni wiki ya ulinzi usio wa kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Nawaweka wakfu katika ufahamu bora, nawaweka wakfu katika uelewa usio wa kawaida. Ninawatangazia namba moja katika jina la Yesu, akaongoza na kufaulu. Ninazifunika hatima za watoto katika ulimwengu wa roho, ninazifunika hatima zao. Adui hata iba, wala mbegu za uharibifu hazitapandwa kwao, wala roho chafu za uharibifu za tabia mbaya na tabia zao zozote za kuangalia kwa wenzao hazitafanikiwa kwa jina la Yesu. Mapando yote hayatafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu tunapojiweka wakfu kwa ajili ya wiki nzima, Mungu aliye hai, hata yule anayetoa sadaka kwa ajili ya kujiweka wakfu, Mungu aliye hai, sadaka ikawafunike na watoto, sadaka ikafunike kila kona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatoa sadaka yako ama unaweza ukawasiliana na mimi 0744982517 ama 0713842123 ama 0686953030 ama 0625953030. Lakini pia unaweza ukatoa sadaka yako kwa account namba yetu ya NMB 23 51 00 36 33 4. Mungu akubariki sana na uwe na wiki njema. Amen.